Bwana, e Bwana, ulitafakari agano, usisahau, usisahau milele uhai wa watu wako walioonewa.
Karibuni tena katika kipindi chetu cha Biblia Takatifu kinaitwa Wasifu wa Mungu Wetu, ambacho kipindi hichi kinapatikana katika mtandao wa YouTube channel ya Universal Media Tanzania. Tunatembea na Biblia, kitabu cha Agano la Kale na Agano Jipya, sura kwa sura, aya kwa aya. Leo tupo bado kwenye kitabu cha Mwanzo. Leo tunazungumzia sura ya 9. Tunaona jinsi gani Nuhu alivyolewa sifa, alafu akaharibu sana. Na Mungu aliweka ahadi moja ambayo watu wengi hawaijui, kwamba huwa anatembelea duniani mara kwa mara. Wengi hawajui hilo. Baada ya gharika kuu kwisha, na Nuhu pamoja na watoto wake watatu na wake zake, wake watoto wao watatu, yeye na mkewe, wakashuka kwenye gharika, alafu wakaanza maisha mapya. Na wakamtolea Mungu sadaka ya shukrani, na Mungu akaipokea. Mungu akaweka maagano na wao, kwa sababu hao ndio walikuwa wazao wa nchi mpya, dunia mpya ya pili. Mungu akamwambia Nuhu kwamba hataangamiza tena dunia kwa gharika, mafuriko makubwa hakuna tena. Ilimuumiza roho Mungu, na akasema hatafanya vile tena. Akaweka agano hilo, akaahidi, na akawaambia, akawabariki Nuhu pamoja na watoto wake na uzao wote. Akawaambia ni kazaeni muijaze dunia, na kila kiumbe kilichoko duniani kitawaogopa na kuwaheshimu, vitawaleni vyote. Agano Jipya Mungu anampa hilo. Na cha pili, wanyama mtawatafuna, mtawala kama chakula chenu. Zamani walikuwa wanakula mboga mboga tu na matunda, lakini this time Mungu akamwambia wanyama kitakuwa ni chakula chenu, mtawala wanyama wote mtaka kuwala, lakini msinywe damu ya mnyama. Nasikia hilo ni agano la Mwenyezi Mungu hilo, msinywe damu ya mnyama. Sasa tujue kama uko mbele alibadilika tena, maana sasa Wachaga kwa kisusio ndio wenyewe sio bwana. Lakini Mungu amesema msile damu ya mnyama, kwa sababu damu ya mnyama anaitaka, na damu ya mwanadamu Mungu anasema anaitaka. Na yeyote ambaye atamwaga damu ya mwanadamu, naye damu yake itamwagwa na mwanadamu. Ndio maana kuna hukumu za vifo. Ukiua unauawa. Ehe, kumwaga damu ya mtu maana ni kumuua mtu moja kwa moja, akafa, damu yake inapotea kwenye ardhi. Kwa hiyo ukiua na wewe utauawa, na ndio sheria nyingi za nchi ziko hivyo, ukiua na wewe unauawa. Mungu ameweka ahadi hiyo, lakini akasema hata angamiza tena dunia kwa gharika, kwa sababu ilimpeni sana. Zaeni mkaongezeke, wanyama wote watawatii, wengine mtawafuga nyumbani, wengine wa porini, lakini wakiwaona watawaogopa. Watawaogopa kwa sababu simba anakuja kama simba, sio bwana, lakini ukiwa na bunduki anaogopa. Sawa kabisa. Kwa hiyo simba atatawaliwa na wanyama wengine wote tutawatawala na watatuogopa sisi Yanga. Sawa kabisa. Basi Mungu akaweka agano la kwanza. La pili akasema ili agano langu mlione kwamba la ukweli, basi nitaweka upinde wangu mawinguni, ule upinde wa mvua ule nitaweka mawinguni ule upinde, na ule upinde utakuwa mawinguni, mimi nitakuweko hapo, na nikiutazama ule upinde nitakumbuka agano langu na nyie nimeweka vipi ile agano, itakuwa inanikumbusha. Kwa hiyo upinde wa mvua ukiuona pale, Mungu yuko pale. Na amini usiamini, siku upinde wa mvua unaonekana au mwaka ambao upinde wa mvua unaonekana, nchi inakuwa na neema, kunakuwa na mazao mazuri. Naomba waandishi wa habari, wataalamu, fuatilia jambo, kama kuna challenge mtaniambia, lakini I have done my research, this is the way. Ngoja nikupe mfano mmoja katika watu wazuri walioko duniani. Wakati marehemu Nelson Mandela ametoka gerezani akaja Tanzania, sawa bana, tulimsubiri kwa hamu sana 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 sana, kwa sababu Tanzania tulipambana sana Afrika Kusini iweze Kukomboleka, ubaguzi uondoke. Na wakati huo Mwalimu Nyerere alikuwa ameshastaafu. Kwa hiyo Mwinyi alikuwa rais. Na wakati huo Mandela sio rais, ni rais, ni mwenyekiti wa chama cha ANC ameshamteua. Na Nyerere alikuwa ni mwenyekiti wa CCM, alikuwa hajastaafu bado kama sikosei. Kwa hiyo Mzee Mwinyi akapata safari kidogo ya kwenda nje ya nchi ili mwenyekiti na mwenyekiti waweze kukaa pamoja wapokeane. Kwa hiyo airport pale alikuweko Nyerere kumpokea mwenzake Mandela. Ilinyesha mvua kubwa sana siku hiyo. Sana sana. Mvua ilinyesha kuanzia saa 9, 8, 9, 10, 11 mvua ikakata. Mvua ilipokata, wakati jua linazama, ikatokea upinde wa mvua. Halafu likatokea jua la dhahabu, likang'aa kabisa kama gold fulani hivi. Wakatoka mbayuwayu wengi. Pia. Yaani Dar es Salaam ilikuwa ina shine like heaven. Trust me. Waandishi wa habari, tafuteni hizo picha mtaziona. Baadaye ndege ya South Africa ikatua, Kidume Mandela akashuka, Kidume Nyerere wakakutana, wakakumbatiana, safari ikaanza, wakaelewana vizuri sana. Ilikuwa raha. Upinde wa mvua ukiuona, jua Mungu yupo, anatembelea dunia yake, anaiangalia na kutimiza ahadi yake, asije akabadilika na ile ahadi yake ambayo alituwekea, ambapo hataangamiza tena nchi kwa maji, kwa gharika. Basi baada ya mambo hayo aliyozungumza Mungu, maisha yakaendelea. Nuhu akawa mkulima, akalima mizeituni, akalima zabibu, akavuna zabibu zake, akatengeneza mvinyo. Akaamua kujipongeza na mvinyo. Una kilevi ule. Kazi kubwa ishafanyika tayari, amepata rehema kwa Mwenyezi Mungu, amekabidhiwa tena dunia, aizalishe dunia. Basi akapitiliza katika raha tena, akapitiliza. Wanasema too much of anything is harmful. Ukitumia kitu kwa zaidi kina madhara. Nuhu akakolea, akalewa. Wakati huo wanavaa nguo zao sio suruali kama sisi nini, wanavaa nguo za kujifunika. Alama za ngozi nini, magome ya miti wajifunika. Basi kata kule jamaa akadondoka na usingizi, unajua tena pombe ina adabu. Akasinzia, akakaa utupu, akakaa uchi. Mwanae mmoja Hamu akamuona baba yake uchi, akaenda akamwambia kaka zake, jamani, mzee hayuko fresh, mdingi amezima, amekaa vibaya. Basi wale wakachukua vazi, nguo, wakaweka kinyume nyume mabegani mwao, wakarudi kinyume nyume ili wasione utupu wa baba yao. Wakafika wakapiga magoti, wakaachia ile nguo ikamsitiri baba yao. Baba yao baadaye akaamka. Alipoamka akasema, hapa kuna kitu kimetokea hapa. Akajagundua kwamba nini? Hamu aliona utupu wake, kaka zake wakauficha. Wakati huo Hamu ashazaa mtoto anaitwa Kanaani. Baba alipoamka pale, kaamka na hasira, kaambia, wewe Hamu, na kulaani, mtoto wako atakuwa mtumwa wa ndugu zako. Katoa laana. Badala ya kushukuru na kuona kwamba amesitiriwa, labda watu wengine wangemuona zaidi vibaya, yeye kama akafanya ubabe. Lakini nadhani hapo kuna mpango wa Mungu, tutakuja kuona baadaye. Akamlaani, akaambia watoto wako utakuwa mtumwa wa ndugu zako. Basi Mungu naye akabariki. Unaona pabaya hapo? Laana ndio ikaanzia hapo, laana, kulaani familia. Mungu anakuangalia tu wewe. Unalaani, tuone matokeo. Kwa sababu laana ni ya familia yako. Yakitokea ni aibu yako. Yakitokea ni fedheha yako. Yakitokea ni mateso yako. Unatoaje laana? Mungu akabariki. Akamwambia sasa ile nyumba ya Shemu, mtoto mkubwa wa Nuhu, toka pale nyumba ile atakaye Yafeti, yule mtoto wa katikati yule. Halafu wewe Kanaani mjukuu wa mtoto mjukuu wake, mtoto mjukuu wa Nuhu, atakuwa mtumwa wa Yafeti, atakuwa mtumwa wa baba yake mkubwa. Sasa mjukuu anakosa gani? Kwani asingempa adhabu nani? Yule mtoto wake Hamu aliyemwona uchi, akaenda kama mtoto wake, mtoto wa Hamu ambaye ni mjukuu wake. Sasa hapo ni ulevi wa madaraka, Ushaanza kuelewa tayari sifa, unaamua lote unalotaka, na Mungu akabariki. Kwa hiyo ndugu zangu, na hiyo laana iliendelea huko mbele, mtakuja kuona kwamba baadaye katika kutawanyika kwenda kwenye mataifa mbalimbali, Kanaani ule akaja akaanzisha mji wako ukaitwa mji wa Kanaani. Mji ule wa Kanaani ndio mji ambao walikuwa wanakaa Ibrahim, na mji ule ndio baadaye waliahidiwa Waisraeli nchi ya ahadi aliyekuwa anakaa Kanaani. Na waliokuwa pale kwenye ile nchi, walivyoingia Waisraeli wakawapiga vita kuwaondoa, maana Mungu alitoa amri waondolewe kabisa, watu wote wafutiliwe mbali, wakawa wale Waisraeli peke yao ambao walitoka Misri kwenye utumwa. Kwa hiyo matokeo ni kwamba nini? Laana ikaendelea, wale wakapigwa vita wakashindwa, wakawa watumwa wa Waisraeli. Kwa hiyo ndugu zangu, tutafika kwa mbele kwenye somo hilo. Tuwe makini sana na kauli zetu, tusilewe madaraka, tusilewe sifa, tutafanya vitu ambavyo vya kumkufuru Mungu, na Mungu anakuangalia. Badala ya kumwambia mtoto asante, unaenda kumlani. Badala ya kumlani yule ambaye amefanya kosa lile, unaenda kumlani nani ambaye hata hahusiki, maskini ya Mungu. Na akafanya babake anafanya kosa, unampa adhabu vipi wewe? Kwa laana ile ikaendelea mpaka sasa hivi. Tujihadhari sana na kauli za midomo, tujiepushe na kulewa madaraka na sifa. Sio tukatamka maneno ambayo ndo najisi yanaitwa, ni kimetoka hakiwezi kurudi. Najisi hiyo sio unachokula ukashiba ukapata nguvu ikawa najisi, no, kinachotoka ukitapika huwezi kurudisha tena matapishi, ukitema mate huwezi kurudisha yale mate, ukishatukana tusi alirudi tena, limetoka na tena kufanyia kazi yake ulichokifanyia. Tuwe makini sana. Asifiwe Mungu milele. Amen.
E Bwana, e Bwana, ulitafakari agano, usisahau, usisahau milele uhai wa watu wako walioonewa. Usisahau.